Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu na wapenzi wa klipu za Babu Haji. Naitwa Babu Haji, mtaalamu wa tiba za asili Tanzania, na pia ni mtunzi wa vitabu mbalimbali Tanzania. Leo nimewaletea kidani cha ajabu. Kidani hiki ni kidani ambacho hakika kina maajabu na miujiza mikubwa sana kwa wale waliokuwa wakihitaji. Manake wengi walikuwa wakiniambia, bwana, tunahitaji viumbe, tunahitaji viumbe. Sasa kidani hiki kina kitabu chake, na pia kidani hiki kina pete yake, na pia kidani hiki kina mahali pa kuweka salama kwa ajili ya kwamba usije ukakikosea ikawa ni shughuli nyingine. Kidani hiki hakika ni ugunduzi wangu ambao ni mkubwa sana, japo watajitokeza matapeli nao watasema tumetengeneza cheni ya ajabu au kidani cha ajabu. Hayo yapo, watu watafanya, lakini kwa hakika kidani hiki ni kidani ambacho ni cha ajabu sana, ambacho kina uwezo wa mkubwa sana katika kuvuta riski, katika kuita kiumbe, katika kuvuta mpenzi, katika upande wa njozi pia. Na pia kidani hiki kinafanya kazi kubwa sana katika upande wa masuala ya mvuto wa biashara kwa wateja. Kidani hiki ni kidani ambacho kina maajabu makubwa sana, ambapo unaweza ukakaa na kidani hiki ukatengeneza cycle, yani pentagram, na baada ya kumaliza kutengeneza ile pentagram yako ukaweka hiyo kidani chako katikati pamoja na pete, na baada ya pale utafuata maelezo ambayo yako katika kile kitabu cha kidani hiki, na utakisomea majina yake ya kitabu hiki, utasoma mara 7, na pale pale utaona mabadiliko au kiumbe katika saiko yako. Kisha utazungumza maneno unayohitaji kwamba kidani chako unataka kifanye kazi gani na kazi gani na kazi gani. Lakini kama utahitaji kifanye kazi zote, basi inatakiwa hichi kidole cha katikati unakitolea damu kidogo, unachoma hapo kidogo, unatoa damu na kidondosha kile kidani pamoja na pete yake. Alafu na kidole hiki cha shahada utatoboa hapo kidogo, unakamulia hapo damu kwenye kidani chako pamoja na pete yake. Hakika utaona maajabu kabisa. Baada ya kuona dalili zile zimeanza kuja, utafanya hivyo, kisha utaendelea na kusoma tena yale majina mpaka mara 7 ya mara ya pili, mpaka mara 7 ya mara ya pili. Ina maana ukishamaliza namna hiyo, inshallah taala, pale tayari utakuwa umeshaweka kiumbe unachokihitaji, kwa sababu hii kidani hiki kidani ambacho kina control waweja sana, kina control kila aina ya kiumbe. Kiumbe yeyote unaweza ukamcontrol kwa kutumia kidani hiki. Na pia kidani hiki kama ukiwa navyo viwili, basi kimoja unaweza ukakitundika katika biashara yako, halafu kimoja ukawa nacho, na si lazima ukivae kama hivi nilivyovaa. Unaweza ukatoa hii cheni yake, basi ukawa unakiweka katika wallet yako ili kupata mvutano wewe na wale viumbe uliowahitaji ufanye nao kazi. Na pia kidani hiki unaweza ukakitafutia sehemu salama nyumbani ukakitunza, bado tu kitaendelea kufanya kazi na wewe, kwa sababu tayari ulishakiwekea ile damu yako. Maana ya kuweka ile damu ni kama kukipa chakula na kupata mvutano wa wewe na kidani chako. Kidani hiki unatakiwa uangalie sana, usikishike ukiwa na janaba, ukishakilisha damu. Na pia wakati unasoma yale maneno, inatakiwa kuwa na mishumaa miekundu na meusi na kijani na meupe.
ambayo utatia katika hiyo cycle yako, na baada ya pale inshallah utaanza sasa kukitumia kidani chako, kukiagiza. Unaweza kuzima taa, ukawasha ile mishumaa yako, ukataja yale maneno na ukavuta kitu cha ajabu kwa muda huo huo. Kuna watu wengine kubri zilishapotea, lakini ebu ukifuata kitabu chake kitabu hiki cha kidani kitakuelekeza ni jinsi gani utaweza kupata nguvu, jinsi gani utaweza kupata nguvu ya kuweza kumuita kiumbe wako, na jinsi ya kuweza kumiliki kiumbe kwa lazima, sio kwa hiari, kwa sababu mambo haya yanataka wewe uyakontrol na siyo yenyewe ya kukontrol. Waweja sana. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ili uweze kuendelea kupata mambo mazuri na masomo mbalimbali. Sasa hivi tunaanza masomo sasa kila siku inshallah taala nitatoa somo moja au mawili ili uweze kupata ilmu zaidi ya masuala ya tiba, masuala ya nyota, masuala ya majina yako mwenyewe, jina lako linaanza na herufi gani, unatakiwa kufanya kazi gani, bahati yako ni ipi, mkosi wako ni upi. Sasa hivi inshallah usisahau tu subscribe, bonyeza kale ka subscribe pale nta, alafu utaenda pale pale kuna kakengele na kenyewe bonyeza nte, basi video nitakayoituma yote itakufikia inshallah, ili uendelee usipitwe na somo jingine, kwa sababu unaweza ukasahau kusubscribe alafu masomo mengine yakakupita. Wabeja sana. Kidani hiki kina mambo makubwa mengi na ya hatari na ya ajabu, na haswa katika upande wa tiba. Kama unahitaji kuweza kukifanyia tiba kidani hiki, basi unaweza ukachukua kidani chako ukamvalisha mgonjwa, hakikisha ameoga yuko safi, ukamvalisha. Ukishamaliza kumvalisha kile kidani, alafu ile pete yako ivae katika kidole hiki cha shahada, alafu unaanza kumsonda kile kidole ukimwamuru, ewe shetani au ewe maradhi au ewe kadha kadha wa kadha, nataka uondoke haraka sana katika mwili wa huyu binadamu na urudi kwa aliyekutuma. Hilo linawezekana na linafanyika papo kwa hapo. Katika upande wa masuala ya mahaba au mapenzi, basi pia kidani hiki kinatumika. Ukipata kitabu chake, basi utajua zaidi kwamba hichi kidani kina nguvu ya aina gani. Kidani hiki kinapatikana kwa gharama ya shilingi 300,000 mwanzo ndani ya siku 30, na baada ya pale kitauzwa shilingi 500,000. Wabeja sana. Hii ni kupunguza ili kwamba kila mtu walio wengi wapenzi wa vitu vyangu wawe nacho kitu hiki, waweze kutoa ushuhuda na kwa wengine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.